Tayari kipenga kimesikika na kandanda imeshaanza. Karibu sana Kassim Majaliwa Stadium. Karibu sana Ruangwa, karibu sana kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC. Umetambalizwa mpira, amepitishiwa kwa mbele, anaondoka mbele zaidi. Idi Nado, Nado hatari katika lango. Nado anaujaza ndani huku, lakini nakataliwa, umekwenda nje. Hamisi Faki Mgunya. Tuone free kick itakuwaje, mambo yatakuwa vipi? Kipenga kimesikika. Faisal ameanza, ameudhibiti mpira. Nado! Dar es Salaam ni kubwa kuliko Ruangwa, kuliko Lindi. Ni Idi Suleiman Nado. Hiyo Nado ni mfanano wa Cristiano Ronaldo. Ni Idi Nado, goli ambalo linamshangaza golikipa Musa Malik. Ni goli ambalo limeanzia katika uwanja wa mazoezi, sio kwa bahati mbaya. Alipitishiwa akaudhibiti kwanza, akanyosha mpira ambao umevuka nyota ambao wako pale na moja kwa moja ukaingia kambani. Amejitahidi kuruka Musa Malik, lakini wapi, haikufanikiwa. Ni Azam FC, ni wahoka mikate wa Azam Complex, matajiri wa jiji wanatesa wakiwa nje ya jiji lao la maji chumvi, Dar es Salaam. Amemfuata Jean Florent Ibenge na kwenda kuishika miguu yake aki appreciate kwanza. Mpira mrefu Hussein Kazi amekwenda kudhibiti pembeni, Ali Saleh, Lucas Kikoti. Haya, ujaribu kuingizwa ndani ya box, najaza ndani katika nafasi, Ngoi kutoka fasi ya Lubumbashi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni Fabrice Ngoy wa Ngoi anapiga kili wazenza Kibinda Nkoi kutoka kwa Fabrice Ngoy wa Ngoi, anaweka mzani kati na kuwafanya Azam wastaajabu wanachokiona. Wa kusini wanajibu mapigo. Lucas Kikoti Alumeida, mpira mrefu ule aliujaza na moja kwa moja Herbert Lukindo akakutana nao akamtengea Fabrice Ngoy wa Ngoi, akadaivu ukiwa juu na kaujaza ndani ya kamba chubwi, mpira umeingia. Tazama hii, alimtengea Fabrice Ngoy wa Ngoi akamwambia hapana, hizi shughuli naziweza, nazifanya sana muda mrefu tangu akiwa kwao DR Congo, Tanzania kwenye kikosi cha Kitayose, baadaye Tabora United na sasa TRA United. Amezimaliza dakika 90 za mtanange huu wa ligi kuu ya NBC wakigawana alama, miamba hii ikitoshana nguvu, mchezo ambao umekuwa wavuta ni kuvute,